Basi tutamkaribisha Mchungaji Mshita, Reverend Mshita aombe kwa ajili ya neno la Mungu.
Tuone mwenye. Ishetu abekela mwikulu. Tata uchole ese na ikulu. Wabumbile ese na byose bilemo. Wanabocha bobe baambi batuwe lyo bikambolele mu bulamu. Bashiololocha wetu baomba misabiro bankyoko bailia lupande bakolwilangi bose batushikile mlololochi lutule mlole tata le alyo bikambo le mone yanye yangi etukubaye lumbo wembe eti bashikile lwenge eti baja anye lyo bikambo lole lwenge lwange lutu ateleche enwele bachuba weno yosengando uchina la Yesu to. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Tunasoma Mathayo 24:32. Jifunzeni kutokana na mtini, matawi yake yanapoanza kuwa laini na kuchipua majani, fahamuni kwamba kiangazi kimekaribia. Hata hivyo, mwonapo mambo hayo, jueni kwamba yu karibu malangoni. Mnenaji wa asubuhi alituambia kwamba Yesu anakuja. Kwa nini Yesu anakuja? Yesu anakuja kwa kumaliza kazi zote za shetani. Yesu anakuja kumaliza kila chote kile ambacho kimeguswa na shetani. Na alihimiza mkutano kwa kuwa shetani hapendi kwenda peke yake. Eti wewe na mimi tusiwe miongoni mwa wale waliotanaswa na shetani na kwenda naye. Lakini pia mnenaji alijiswali, je, ni kweli Yesu atakuja? Ndiyo, Yesu atakuja. Sasa atarudi siku gani? Atakuja siku gani? Mnenaji akasema kwamba eti kuhusu saa na siku hakuna mtu anayejua. Na hiyo ni kweli, kwa sababu Yesu yeye mwenyewe aliweza kuyatamka, ila Baba mwenyewe ndiye anayejua siku ya kuja, dalili za kuja kwake. Lakini mnenaji asubuhi aliongeza, kama vile Yesu alivyosema eti mtajua kuja kwake kupitia ishara, kupitia alama mbalimbali ambazo zitatokea duniani, na hizo alama zitakuwatosha kuweza kuwaeleza kwamba Yesu yuko mlangoni. Akaenda akasema walimu wenyewe watapita kwenye jukwaa hili leo, kesho na siku nyingine, kadiri ya jinsi Roho wa Mungu atakavyowajalia, watatoa alama fulani fulani za kuwaeleza, za kutufundisha ya kwamba kweli Yesu yuko mlangoni. Labda nasi tutajikaza jioni ya leo tuweze kutazama alama fulani ambazo zinatujiri, zinazotuelezea kwamba Yesu anakuja. Lakini ningependa tusome kidogo kwanza katika Wathesalonike wa pili sura 2